Fahamu Chifu Mkwawa na kisa cha mdharau mwiba ukamchoma Mjerumani. Mwandaaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Wahehe walimwita Mkwawa Mtwa, Waswahili wakamwita mfalme, Unyanyembe wakamwita mtemi, Waha wakamwita mwami, na shuleni tukamwita Chifu Mkwawa. Mwanaume pekee Afrika aliyewanyonyoa nywele wazungu bila maji. Wahenga wakasema mdharau mwiba humchoma. Mizimu yote Afrika ikagonga cheers. Wajerumani wakapa kulipiza kisasi, wakaambulia kichwa. Huyu mwanaume kiboko ya Wajerumani ni uzao wa genius moja kutoka nchi ya Huabesh, yani Ethiopia leo. Aliingia katika himaya ya mfalme Mwamududa huko Iringa miaka 1700 akiwa na teknolojia ya kuwinda kwa kutumia mbwa, kupiga muziki kwa marimba na kutia chumvi kwenye nyama choma. Mtwa Mwamududa akamwambia, baki nami hapa ikulu ewe Mufwimi, ili nifurahie kazi za mikono na ubunifu wako. Mufwimi akakubali. Mufwimi ndo akawa ametoka kimaisha hivyo, mpaka nikaamini kweli riziki ya mbwa iko miguuni. Asubuhi alikwenda kuwinda na jioni alitumbuiza ikulu kwa muziki na nyama choma. Mufwimi akawa superstar katika nchi ya Uhehe. Binti Semduda kazimika kwa superstar. Wakala visivoliwa kabla ya ndoa. Binti akapata ujauzito. Kijana akalakona kuogopa mkono wa chifu. Akakutana na mkono wa mbogo. Akarestishwa ni peace maporini. Amen. Semduda akajifungua mtoto wa kiume. Akamwita jina lake Muyinga Mufwimi, yani Masumbuko Mwindaji. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1738. Akiwa ikulu, Muyinga hakuwa maridadi katika burudani tu, bali hata katika kufikiri. Aliwashangaza wengi kwa sababu akili haina umri. Muyinga ndo alikuja kupewa uchifu kwa sababu Mwamududa hakuwa na mtoto wa kiume. Hivyo uchifu wa kina Mkwawa ulitokea umamani. Naweza kusema uwezo ulichangia Muyinga kupewa uchifu, maana zamani hilo lilizingatiwa sana. Siku hizi Afrika uwezo wa mtu sio kigezo cha kupewa uongozi. Ukijua kutukana chansi kunjenje. Kama hujui kutukana basi tafuta pesa tu au kubali kutumika. Mwaka 1738 Mufwimi alimzaa Muyinga. Muyinga akamzaa Chifu Maliga. Chifu Maliga akamzaa Chifu Mudegela. Chifu Mudegela akamzaa Chifu Kilonge. Chifu Kilonge akawazaa Ngawona Lupembe na ndugu yake Munyigumba. Munyigumba akamuua kaka yake Ngawona Lupembe akapewa uchifu. Mwaka 1855 akamzaa Mkwawa na ndugu zake Kile Maganga, Mpangile, Mulimbila na Wiyolitwe. Mpangile ndo alikuja kumsaliti kaka yake baada ya kushikana mikono na Wajerumani kwa sababu kikulacho kinguoni mwako. Hata hivyo, alitawala kwa siku 50 tu. Wajerumani wakamuua kwa sababu alimsaidia kaka yake kisirisiri alipokimbilia msituni. Si unajua tena damu nzito kuliko maji. Munyigumba alikuwa na wake watano, yani Sengimba, Sendale, Sekinyanga, Sembame na Sengimba mdogo. Lakini mwanaye Mkwawa aligonga wake 62, mjukuu wake Sapi 11. Kitukuu chake Adam Sapi wa kwanza alioa kamoja tu, na Adam Sapi wa pili, chifu wa sasa, bado hajaoa. Afrika kuoa mke mmoja ni uzembe. Kuna mlevi alisema kuwa na mke mmoja ni riski, eti anaweza kufa. Akili za walevi bwana. Kwa hiyo wale wenye mke mmoja mpaka kifo, kwa hiyo wako kwenye riski, eh? Hawakome kabisa. Kwanza wake wengi bila akili ya kuamudu lazima uwe kichaa. Mkwawa hakuwa na stress kwa sababu aliwaamudu wake zake vizuri tu, na wale waliochepuka kwa siri aliwabaini na kuwakata masikio. Alikuwa na chungu kilichomwambia kila kitu. Sipati picha leo Mkwawa angerudi na kumpa kila mtu chungu chake. Ni watu wangapi wangebaki na masikio jamani? Usikute hata wewe hapo usingekuwa na masikio. Lo, no kuvaa heleni. Wazee wa zamani bwana walikufa na siri nyingi. Walikuwa na mitambo ya kubaini mwizi na kuteketeza ukoo mzima kimya kimya. Nakumbuka babu yake Mkwawa Chief Kilonge alipofariki, kuna watu waliiba pembe 4 kwenye kaburi lake. Unaambiwa walikufa ukoo mzima. Nyie mwizi mmoja tu hapo mtaani anawatoa jasho. Kaisha waibia TV na simu zote, lakini mmeshindwa kumroga. Fulu kulala macho msiibiwe. Turudini Afrika jamani.
Ili tuwakomeshe hawa vibaka wanaoiba mpaka makaburini na kubaka maiti. Yaliyotokea da yanatisha. Kuendelea kupuuza vya kwetu na kuvita uchawi, tutaendelea kunyweshwa jiki ili kuua mapepo, kuchomwa na mishumaa eti kuchoma dhambi, kunyweshwa maji ya betri kupona ukimwi, full kuhenyeshwa. Ndio maana mazungu yanatuita washenzi. Ee Yesu Mwokozi wa wote, uelekee kwa huruma washenzi wa Afrika, walio bado na ujinga wa dini, watumwa wa shetani. Ni sehemu ya sala walioitumia wazungu kuwahubirisha wa Afrika miaka 1950. Na kuambia bila kurudi kwenye mizimu ya kina Mkwawa, Kinjekitile Ngwale, na kuambia ushenzi hautaisha. Mzimu ni binadamu aliyeacha mwili. Wazungu wao wanawaita saint. Munyigumba alifariki mwaka 1879 akiacha muunganiko wa koo zaidi ya 100 ambazo ndo kabila la Wahehe. Wazee wakamteua Mwalikwe, mdogo wake Munyigumba, kuwa chifu wakisubiri Mkwawa akuekue. Hata hivyo, Chifu Mwalwike alipinduliwa na kuchinjwa kama kuku na Mwamubambe Mwalunyungu, mtumishi wa Munyigumba, na kujitangazia uchifu. Kitendo hicho kiliwashtua sana wazee. Ikabidi kumtoroshea mtoto wao Mkwawa kwa mtemi Mazengo wa Ugogo ili asije kuuawa na Mwamubambe. Mkwawa akiwa huko Dodoma alipata mafunzo kivita mpaka pale alivyorudi kutetea milki ya baba kwa mkono wa chuma. Ilibuka vita kali kati ya Mkwawa na Chifu Mwamubambe. Mwamubambe alikuwa mchawi usipime. Alidaka mikuki 10 kwa wakati mmoja na kuigeuzia kwa walimrushia na kuwaua. Chifu Munyigumba mwenyewe alimkubali jamaa kinoma, ndo alikuwa tegemeo lake kubwa katika sekta ya mitishamba. Unajua miti hii ya asili ina taarifa nyingi sana, sema tumeipuuza tu. Utomvu tu wa mti wa mnyaa una taarifa zako zote tangu uzaliwe. Ukiweka vizuri unakupa mpaka idadi ya watu uliochepuka nao, watu uliowaibia, uongo uliosema na taarifa nyingine nyingi. Lakini tulivyojinga kupitia ile kampeni ya kata mti panda mti, tukakata miti yote ya asili, tukapanda mikaratusi hadi kwenye vyanzo vya mito. Mito ikakauka. Afrika sasa ni jangwa balaa. Siku moja Mkwawa akiwa usingizini, mzimu wa baba yake ulimtokea ndotoni kumpasha habari kuhusu siri ya nguvu za Mwamubambe. Akamwambia ujanja wake uko kwenye kisigino na vidole vya miguuni. Zamani walipata taarifa za msingi kupitia ndoto. Siku hizi tunapata taarifa za ajabu kupitia ndoto. Jamaa mmoja aliota na jifungua. Akajisaidia kitandani. Mke kamnasa kibao, ndoa ikaishia pale. Ajabu kweli. Kwa mawasiliano ya ndoto, Mkwawa alifanikiwa kumteketeza Chifu Mwamubambe. Siku Mwamubambe ameuawa, Wahehe walimla akiwa mbichi, kila mtu alikata kipande na kutafuna. Alo, usicheze na Wahehe aise. Basi bwana, Mkwawa ndo akawa ameikomboa ardhi ya mababu zake. Ilikuwa ni mwaka 1890. Akiwa Ikulu, aliendeleza yale aliyoianzisha baba yake. Hakuanza upya kwa sababu aliamini masikio hayazidi kichwa. Hakupenda kupotea. Alifutilia mbali mila za ajabu kama ile ya sindikiza chifu. Zamani chifu akifa alizikwa na msindikizaji mmoja. Yaani lilichimbwa kaburi. Halafu msindikizaji alitangulia kaburini. Anakaa halafu anapewa mwili wa marehemu. Anaupakata ndheni wanawafukia wote. Na watu waligombania kuzikwa na chifu. Lo, Mungu aliumba nyie. Akakusanya kodi kwa kuteka misafara ya watumwa iliyopita kutoka Kigoma na Tabora na kuitoza ili kujenga nchi yake. Alipanua himaya yake mpaka Mbeya, Songea, Dodoma, Tabora na Morogoro. Yaani isingekuwa Wajerumani nusu ya Tanganyika ingekuwa Uhehe. Aliwateka Wangoni, Wasangu, Wabena, Wasafwa, Wanyamwezi na Wasukuma kufanya vibarua Uheheni. Alipenda watu kutoka Tabora na kanda ya Ziwa kwa sababu walikuwa majitu hasa. Ukisikia Msukuma chapa ya ng'ombe, alikuwa Msukuma kweli. Niliwahi fanya kazi na Msukuma mmoja, yeye alikuwa anakula ndoo ya unga kwa siku 3. Alijiita Zagaboy. Wakati wa Jerumani wanakuja kuitawala Tanganyika baada ya ule mkutano wa kijambazi uliofanyika kule Berlin, Ujerumani Novemba 15 mwaka 1884 mpaka Februari 26 mwaka 1885. Walikuta tayari Tanganyika ina watawala wenye nguvu kijeshi, kiuchumi na akili. Abushiri ibn Salim, yule wa pwani, na Chifu Mkwawa wa Iringa walikuwa ndio tishio Tanganyika yote. Mjerumani akampiga Bushiri mpaka kumnyonga tarehe 16 Desemba mwaka 1889. Wakadhani itakuwa hivyo hivyo kwa Mkwawa. Chifu Mkwawa alivyosikia hivyo alituma wajumbe watatu Dar es Salaam ili kuzungumza na Wajerumani wasiingie kwenye vita. Mjerumani akawaua. Mkwawa akasema inabidi tumpige tu huyu mshenzi, hakuna namna. Mkwawa alikuwa na chungu kilichompa taarifa kuhusu adui, wazungu wanaita rada. Lakini pia kikosi chake cha upelelezi kilikula nyama ya mbwa iliyochanganywa na mitishamba kuongeza uwezo wa kunusa maadui. Sasa ukisikia Muhehe anakula mbwa ujue ndo ukoo wa wapelelezi. Inabidi wapelelezi wetu tuwaanzishe chakula cha mbwa ise, pengine watapata wasiojulikana. Vikosi vya Ujerumani viliwasili Lugalo ya Iringa Agosti 16 mwaka 1891 asubuhi na mapema, vikiwa na fulu nondo za kumpiga Mkwawa. Wakapigwa kama mwizi wa kuku pale mtaani kwenu. Nakumbuka siku ile walipokaribia Lugalo, Luteni Zelewski alifyatua risasi kupiga ndege ili kupata kitoweo. Wahehe si wakajua chifu kawaruhusu kushambulia. Lo, walifanya ambushi la kufa mtu. Wajerumani na magobore yao chali cha mende ndembe ndembe. Zelewski, mkuu wa jeshi aliyejitapa angemtafuna Mkwawa, within a minute akatafunwa na bwana mdogo tu wa miaka 16. Dogo alimchoma mkuki wa ubavuni, tena akiwa na bastola yake, na akamshindilia na nyundo ya kichwa. Dogo akazawadiwa ng'ombe watatu na Chifu Mkwawa kwa ushujaa. Sisi huku kwetu kijana wa miaka 30 bado unakula kwenu. Kazi huna. Unalala unakoroma. Hicho ni kiburi. Yaani stori za vijana wetu ni namna ya kumdhibiti Baamedi. Utasikia kama upo na Baamedi mwanangu, alafu anakunywea bia zako bila breki, we mtilie mkojo, uone atakavolewa faster. Hivi akili za namna hii zinatoka wapi Afrika bwana? Vita ikaisha. Mkwawa akarudi kujipanga upya, akijua kabisa Wajerumani wangerudi kulipiza kisasi. Alitumia zile bunduki 300 alizowanyang'anya Wajerumani kuendeleza upanuzi wa himaya yake. Alizipiga falme zilizojikomba kwa Wajerumani mpaka wakamuita chinja chinja. Waarabu kuona hivyo wakijisalimisha mapema kwenda Kalenga kuongea na Chifu Mkwawa. Walisindikizwa na Mnyamwezi mmoja hivi Mission Town hivi, janja janja la kufa mtu, aliitwa Mtaki. Mtaki alijua lugha nyingi sana. Waarabu wakamwomba Mkwawa awauzie watumwa, akakataa. Wakafanya biashara ya pembe za ndovu. Aliwapa pembe za ndovu Waarabu, wakampa nguo akazigawa kwa watu wake. Wahehe wakaingia kwenye rekodi ya jamii za kwanza kabisa kuvaa nguo Afrika Mashariki. Walitisha ile noma. Mkwawa mwenyewe alivutiwa na pamba za Waarabu, hasa ufungaji wa kiremba. Akaanza naye kupiga vazi la Kiarabu. Mpaka leo hilo ndo vazi la machifu wa Uhehe. Mkwawa akawapenda sana Waarabu. Akajifunza Kiarabu na kuwapa eneo la Lujewa Mbeya wakae huko. Ndo maana Waarabu wengi wa Iringa wanatokea Lujewa. Hizo zote ni juhudi za Mtaki. E bwana. Mtaki ndo alimshauri mzee Mkwawa kujenga uzio kuzunguka makazi yake yaliyokuwa wazi. Mtaki akamshauri pia Mkwawa amuoe mtoto wa Mtemi Isike wa Tabora. Mkwawa akakubali. Mtemi Isike akawatuma Wakonongo kumsindikiza binti kuolewa kwa Mkwawa. Trust ya Mkwawa kwa Mtaki kawa kubwa mpaka kuamua kumpa Mtaki Uhehe. Akaitwa Mtaki Mianyenza. Akamteua pia kuwa Mzagila, yani chifu msaidizi, asiye na eneo maalum la kiutawala, bali alimfanya kuwa Mzagila maalum. Leo hii tungemuita waziri asiye na wizara maalum ila mwenye mshahara maalum. Wakati Wajerumani wanarudi kupigana na Mkwawa kwa mara ya pili, walikuta ikulu ya Kalenga iko kwenye ngome imara. Wakavunja ngome na kuua askari wengi, lakini Chifu Mkwawa aliwaponyoka wakaishia kumteka mwanawe wa kwanza Sapi, aliyezaliwa mwaka 1879, mwaka ambao babu yake Munyigumba alikufa. Wajerumani wakamweka Sapi karibu ili kupata ahueni ya kutawala Uhehe. Wakampa kazi ya kukusanya kodi huko Kilwa.
Sapi akasilimu ili kuendana na tamaduni za jamii ya Waislamu. Mpaka leo hii uzao wa Sapi ni Waislamu swafi kabisa. Wajerumani walivyoondoka, alirudi Kalenga kuwa chifu wa Wahehe katika utawala wa Uingereza. Alizinguana sana na Waingereza mpaka kumpeleka uhamishoni kwenye visiwa vya Saa Nane katika ziwa la Nyanza. Mwaka 1951 alifia huko na maiti yake ilirudishwa Kalenga alikolala na mababu zake. Huyu Sapi ndo baba yake na Chifu Adam Sapi, spika wa kwanza wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sapi akiwa na umri wa miaka 27 tu, aliingia kwenye baraza la kutunga sheria mwaka 1947. Basi bwana, Chifu Mkwawa akiwa msituni aliendeleza vita na Wajerumani mpaka Wajerumani wakakiri kwamba hawajawahi kupambana na mtu mwenye mbinu nyingi za vita vya msituni kama Mkwawa. Aliwachezesha gwaride toka Oktoba mwaka 1894 mpaka Julai 19 mwaka 1898 pale alipoamua kujipiga risasi mwenyewe. Chifu akiwa msituni, nyumbani mambo ilianza kuharibika. Mdogo wake akashikana urafiki na Wajerumani. Mwaka 1896 wakamtawaza kuwa chifu wa Wahehe. Wananchi na machifu wakagawanyika. Mkwawa akaona ishakuwa zengwe, akawaua machifu wawili waliojikomba kwa wazungu, halafu akaondoka zake Iringa kuelekea milima ya Udzungwa. Huko aliwasumbua sana wazungu. Alijipiga risasi mwaka 1898 na Wajerumani kuondoka na kichwa chake. Sapi akiwa kwenye baraza la kutunga sheria la mkoloni, ajenda yake kuu ilikuwa kurudishwa fuvu la babu yake walau amuone, na kweli lilirudishwa mwaka 1954. Liko pale Kalenga Iringa mpaka leo. Lina matundu mawili ya risasi, moja aliyojipiga mwenyewe na nyingine aliyopigwa na Wajerumani pale porini. Kama wazungu sio wachawi waliondoka na kichwa cha mzee wetu cha nini bwana? Eh? Siku wanakwenda kufuata hilo fuvu walikuta zaidi ya mafuvu 2000, wakisema eti ni kwa ajili ya makumbusho. Sisi huku ukikutwa na mafuvu utaitwa mchawi. Anyway, hayo tuyaache. Sasa basi, Nyerere alivyokamata ukiranja mkuu wa Tanganyika, aliwasogeza wale machifu wenye ushawishi na akili nyingi karibu yake, akawapa vyeo wakaishi kwa amani. Ukiwa na akili, maisha huwa ni rahisi sana. Ni kama mbwa unayemjua jina hakupi shida. Ndo maana huwa anasema wazungu hawatushindi akili, wanatushinda ujanja ujanja tu. Hata Chifu Mkwawa walimshinda kijanja tu kwa kupitia jamaa zake wa karibu, kwa sababu kikulacho kinguoni mwako. Yaani walitumia tungo za wahenga wetu kutumaliza. Sisi tunatumia tungo hizo kujibu mitihani ya Kiswahili shuleni. Hatutoki nje ya shule. Lo, maajabu bwana. Tunatumia akili kubwa kuwaza fuvu la Chifu Mkwawa. Sasa hivi imeibuka dibeti kubwa kwamba Mkwawa hakujipiga risasi. Mara alijinyonga, mara hakuwa Muhehe. Alikuwa mtoto wa dada yake mwenye gumba. Badala ya kuwadai Wajerumani mali zetu walizoiba, tunabaki kubishania vitu vya kishenzi kabisa. Kwa mfano, yule mjusi mkubwa kabisa duniani alitoka Kilwa, anaingiza mamilioni ya dola Ujerumani. Ana mifupa zaidi ya 5,000, uzito wa tani 250, urefu wa mita 13, alipelekwa Ujerumani mwaka 1909. Lakini mtu mpaka unamaliza PhD hujui kama uliibiwa, kwa sababu ulifundishwa somo la historia kama habari za mbinguni. Ligi ya Mkwawa alijua au la, hazitusaidii sana, kwa sababu ni mwendelezo wa wazungu kutuandikia historia za kutukumbusha unyonge wetu. Ni wakati wa kuandika historia upya ya Afrika kwa gharama yetu wenyewe. Tusingoje kufadhiliwa na UNESCO. Nakumbuka Amadu alipokuwa director wa UNESCO, aliingiza ajenda ya kuandika upya historia ya Afrika. Marekani na Ulaya wakatishia kusitisha ufadhili wa UNESCO. Ikabidi Amadu aondolewe kitini. Anyway, hebu tumalizie kwanza yaliyotuleta hapa. Sasa bwana, ili kuwaweka karibu machifu, Nyerere alimpa Chifu Adam Sapi uspika wa bunge. Sapi akaandika historia ya kuwa spika kwa muda mrefu zaidi. Alipiga miaka 11 ya kwanza, yani kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1973 na pia mwaka 1975 mpaka mwaka 1995. Baada ya Sapi akaingia mzee Pius Msekwa wa Ukerewe, Samuel Sitta wa Unyanyembe, Anna Makinda wa Ubena na sasa ni Job Ndugai, yule jamaa yake Profesa Musa Assad.
Hadi sasa mtu yeyote anaweza kuwa spika bila kuwa mbunge. Kagombee sasa uone kama utakatiza. Una jina? Lakini pia Mtemi Teresa Ntare, chifu wa kwanza mwanamke kutoka Heru Juu Kasulu, alipewa unaibu waziri wa utamaduni. Ni mwanamke pekee aliyeoa hadharani kwa sababu kwa mila za Kiha, mwami haolewi. Akiolewa inabidi aachie uchifu akawe mke wa huyu muuaji. Ilibidi mwami alipe mahari kumwoa George Shinganya, halafu mume akabadili jina na kuitwa George Ntare. Hivi bado ndoa kama hizo zipo kweli? Ili ni kwa kificho sana. Sasa pesa huna. Umepata mwanamke mwenye nazo anataka kuoe, unaanzaje kukataa? We, mimi napotelea mbali. Gari bovu huvutwa na gari zima bwana. Lakini inahitaji moyo sana shehe wangu. Mwami Ntare na Rais Nyerere walizaliwa mwaka mmoja na kufa mwaka mmoja. Lo, ajabu kweli. Chifu Mataba Ukara, kule ambako kuna jiwe likipewa hela na kuimbiwa nyimbo za kikara, linacheza na kutoa sauti kama chura kwenye maji. Yeye alipewa ukuu wa wilaya za Ilemela, Ludewa, Kahama na Kasulu kwa vipindi tofauti. Jamani tembeni muone, msingoje kuambiwa. Duniani kuna mambo lukumba lukumba. Chifu Mataba ndo baba yake na Dr. Peter Mataba wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, idara ya uandishi wa habari, na mdogo wake Thomas Mataba wa Dodoma, aliyewahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi Sauti. Hapo ndo ujue maji hufuata mkondo. Erasto Andrew Mbwana Mang'enya, chifu wa Wabondei wa Usambara, alichaguliwa kuwa spika mwaka 1973 mpaka mwaka 1975 kipindi Adam Sapi ni waziri. Chifu Abdalla Fundikira wa Unyanyembe, yani babu yake na mama wa Samuel Sitta, Kagoli Fundikira, alichaguliwa kuwa waziri wa sheria. Chifu Michael Kumbuzia wa Ukerewe alipewa ubalozi wa Kanada kwa Dr. Willibrod Slaa bwana. Chifu Edward Wanzagi Nyerere wa Uzanaki akawa mshauri maalum wa rais. Chifu Kingalo wa Aruguru na wengine wenye elimu za kishikaji kama yake walipewa ukatibu tarafa. Kwa kumalizia simulizi yangu ya leo, labda nikwambie Wahehe hawanaga mchezo kwenye serious issues. Wana historia ya kuadabisha mpaka viongozi wa serikali wanaokuja bila hodi. Najua unakumbuka kilichomtokea RC Saidi Shamshana miaka ya 60 baada ya kuwapokea Wahehe mbele za wake zao eti wamesababisha njaa nchini kwa kulima mazao ya biashara. Lo, hiyo cha mtoto. Kubwa ya kufunga karne ni ile ya mzee Mwamwindi na RC Dr. Krelu. Huwa sipendi sana kuisimulia, maana huwa inauma ndugu wanapouana mbele yangu. Itoshe tu kusema Mwamwindi alimua mkuu wa mkoa, akampakia kwenye gari lake na kumzungusha kwenye vilabu vya pombe Iringa mjini. Baadaye akapeleka maiti kituo kikuu cha polisi Iringa, na akiwa ameweka maiti kwenye gari la mkuu wa mkoa huyo huyo, huku anaema akasema, chukueni maiti yenu. Lo, jamaa lilitisha ile kinoma. Eti kisa tu RC alihimiza ujamaa. Kitu kingine kikubwa ninachowapendea Wahehe ni kutobebana mahali popote. Yaani eti Muhehe kapata kazi ahamishie Wahehe wote kama mnavyofanya huko kwenye makabila yenu? Hapana, wao hawana hizo. Nimekumbuka kitu kimoja. Ukimpa mimba mtoto wa Kihehe lazima akutaje. Nimechoka ise. Na mwisho kwa leo. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.